Mheshimiwa Clinton, Mheshimiwa na wewe una jina gumu. Mheshimiwa Chipando, eti sisi wanaume tunaoaje?
Wanaume tunaoa wanawake kwa namna ambavyo tunataka sisi, kwa sababu sisi hatuolewi, sisi tunaoa.
Namna hiyo. Kuna mwanaume anaoa yeye afanye kazi na mke wake afanye kazi.
Na kuna mwanamume anataka mwanamke ambaye atabaki nyumbani na watoto wakati yeye yuko kwenye mapambano.
Namna hiyo. Lakini
yapo mambo ambayo yanafanywa na wanawake yanawaingiza automatically kwenye ukatili wa kijinsia.
Namna hiyo. Kwa mfano,
unamlea mtoto anafikisha miaka 10, baadaye mnagombana kidogo, anakuambia hata mtoto mwenyewe sio wako.
Inauma sana, usiombe ikukute hiyo. Halafu kuna mwanaume mwingine
anamsomesha binti kwa kuamini kwamba atakuja kufunga naye ndoa ili waweze kuendesha familia. Akishamaliza kusoma anamuona yule mwanaume hafai.
Namna hiyo. Halafu Mheshimiwa Chipando, na mimi uwaga napigwa na mke wangu.
Mimi sitaongelea hapo mwanaume kupigwa.
Basi yaishe. Kuna muda mwingine wewe mwanaume
unamwambia wana unakuja saa ngapi, tukutane wapi, mnakubaliana, nitumie nauli, unatuma 50, anazima simu na kublock, na si wizi huo?
Tena ni wizi Pro Max Pro, mwanamke kula nauli ya mwanaume na magetoni haji.
Huo ni wizi. Na wanatumia kawimbo kazuchu, siendi nauli yake nakula, nasema siendi.